Asante sana Msangu Saidi kutoka studio zetu zilizopo huko Zanzibar. Asalamu alaikum na uhali gani mpenzi mtazamaji na utangazaji Zanzibar ambao amenifikia mezani kwangu kwa siku leo, nikiwa na gazeti la Uhuru, nikiwa na gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Nipashe. Haya ni magazeti yangu ya kila siku ambayo yanatufikia mezani kwetu. Lakini pia mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, pia tunapatikana katika channel yetu ZBC Zanzibar YouTube. Moja kwa moja leo.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mtaa wa Luthuli, tumekupata vizuri. Na msikilizaji na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, nianze kulipitia gazeti la nyumbani Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi. Lakini kumbuka tu pia matangazo haya yanapatikana katika mitandao ya kijamii YouTube ZBC Zanzibar. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, habari kubwa andika: Zanzibar yachukua hatua dhidi ya corona, yafunga skuli, vyuo vikuu, madrasa, sherehe za harusi, mikutano, safari za nje zazuiwa. Habari hii inasomeka ukurasa wa 3 gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Majaliwa asema SADC imepiga hatua ya maendeleo. Ni maendeleo gani? Nunua gazeti Zanzibar Leo ukurasa wa 3 utapata habari kamili. Ujenzi wa maegesho Michenzani kuanza wakati wowote, ni habari hii inasomeka ukurasa wa 3 gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi. Habari picha Zanzibar Leo ambayo imepamba ukurasa huu wa kwanza yamuonesha Waziri wa Afya Hamad Rashid Mohamed akizungumza na waandishi wa habari wakati akitoa taarifa za kuthibitisha kubainika raia wa kigeni aliyeambukizwa virusi vinavyosababisha homa ya korona. Hafla hiyo ilifanyika jana katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil. Mtazamaji, gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lina muonekano huu kwa siku ya leo, na habari kubwa ni Zanzibar yachukua hatua dhidi ya korona. Naliangaza gazeti hili kwa undani zaidi na kurasa zake za ndani. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, ukurasa wa pili ni zile habari ambazo zinaandikwa katika gazeti letu la Kiingereza ni Zanzibar Mail. Ukurasa wa 3 andika wananchi waombwa kupunguza msongamano Mnazi Mmoja kuzuia korona. Mwananchi utajiuliza msongamano aina gani? Kwa maana mnatakiwa mtumie vituo vile ambavyo viko katika shehia zenu. Mnaweza kwamba hata kama mtu ana homa, ana mafua na kadhalika, basi mpunguze msongamano hospitali kuu ya rufaa, mjitibie huko kuepusha maradhi haya ya korona yasisambae. Kaskazini B yaanza kuchukua tahadhari zuia korona. Majaliwa asema SADC imepiga hatua, ni habari ambayo inatoka ukurasa wa kwanza, na aliangaza zaidi kurasa zake za ndani gazeti hili. Habari za kitaifa laandika wafanyabiashara waonya kupandisha bei, waonywa kupandisha bei vifaa vya kudhibiti korona. Madrasa nazo zafungwa, watakiwa kubeba miswala yao misikitini. Habari inasomeka ukurasa wa ndani gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi. Mgonjwa wa kwanza korona awaomba radhi wa Tanzania, 27 wakaguliwa. Ni habari ambayo inasomeka ukurasa wa ndani gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Uchambuzi wa habari ni jamii ichukue tahadhari kujikinga na korona. Maana kuna wengine wanakuwa hawaamini amini hivi ugonjwa huu upo na tayari umeshafika Tanzania, kwa hiyo tuchukue tahadhari kwa sote. Lakini pamoja na hivyo kwamba watoto tuwe makini nao. Ukimwona mtoto wako kidogo humuoni kama dakika 5-2 hivi, basi unaweza unatakiwa uweze kumtafuta. Ni habari za kitaifa katika gazeti la nyumbani Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi. Nimekamilisha gazeti la Zanzibar Leo, msikilizaji na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar. Sasa nimpe fursa Saud Abdallah jijini Dar es Salaam, mtaa wa Luthuli, aweze kutujivya magazeti ambayo yamemfikia mezani kwake. Sauda.
Asante sana Msangu Saidi kutoka studio zetu zilizopo huko Zanzibar. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, naanza kuliangaza gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wake wa mbele nakutana na habari kubwa ambayo imeandikwa Kwa herufi kubwa na imekolezwa kwa wino mweusi ambayo inasema corona. Habari hii inapatikana ukurasa wa mbele, inasema waziri mkuu afunga vyuo vikuu na kati, aagiza usafiri wa mabasi kudhibitiwa. Isabela awaomba radhi wa Tanzania. Mufti aagiza madrasa zote nchini kufungwa. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Lakini pia bado ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, inasema kuwa TTCL yafanikisha mkutano wa SADC kwa video. Habari ikipatikana ukurasa wa 4. Pia ligi kuchezwa bila mashabiki. Habari inapatikana pia ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo. Bado Habari Leo naangaza na kutana na habari ambayo anasema kuwa msajili abaini madudu hesabu vyama vya siasa. Habari ikipatikana ukurasa wa 3. Lakini hapa kuna jinsi ya kujikinga na virusi vya korona. Kila siku magazeti yetu mbalimbali yanaandika jinsi ya kujikinga na virusi vya korona, ambapo na mimi pia napenda kukukumbusha mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, unatakiwa kuchukua tahadhari kama zifuatazo: vaa barakoa, nawa mikono, usiguse macho, pua na midomo, usisalimiane kwa mikono, epuka safari zisizo za lazima, epuka msongamano, fuatilia taarifa za habari na nenda hospitalini. Hizi ni taarifa mbalimbali zinazopewa wananchi wanavyoelimishwa kutokana na maradhi ya korona. Nikiukamata bado ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na kutana na habari kwa njia ya picha ambayo inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akipunga mkono kuaga washiriki wa mkutano wa baraza la mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC baada ya kuzungumza nao kwa njia ya video wakati wa ufunguzi wa mkutano huo jijini Dar es Salaam jana. Habari kwa njia ya picha inapatikana ukurasa wa mbele. Ukurasa wa mbele bado gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pia inaonyesha picha mbalimbali ukurasa huu ambao unasema vituo vya usafiri, msongamano katika vituo vya usafiri, lakini kuna vyuo vikuu na msongamano. Hizi ni habari mbalimbali zinapatikana katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na hizi ndio habari ambazo zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo katika gazeti hili kama zinavyoonekana. Habari kwa njia ya picha kama unavyoonekana, hizi ni nchi mbalimbali ambazo zinamsikiliza waziri mkuu wakati akifungua mkutano wa SADC kwa njia za video. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na likamata gazeti la Uhuru kweli daima, ukurasa wake wa mbele waandika kuwa vyuo vyafungwa kudhibiti korona. Habari ikipatikana ukurasa wa mbele ni agizo la waziri mkuu ni kuanzia elimu ya juu hadi kati vikiwamo VETA. Lakini naibu waziri wa afya akanusha uhusiano wa maambukizi yake na joto utaifa. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Bado habari hiyo hiyo ukurasa wa mbele, mpenzi msikilizaji, tunaambiwa tuchukue tahadhari. Mpaka sasa hivi tunaambiwa idadi ya siku ambazo serikali imefunga vyuo vikuu vya kati na shule zote kuanzia za awali hadi kidato cha sita ni siku 30. Lakini funika mdomo na pua wakati wa kukohoa kwa kutumia kitambaa safi au nguo uliovaa sehemu ya mikono. Pia usafi, nawa mikono kwa sabuni na maji yanotiririka ili ujiweke salama kiafya. Lakini toa taarifa ukimwona mtu mwenye dalili zinazohisiwa kuwa ni za ugonjwa unaotokana na virusi vya korona, toa taarifa kwenye kituo cha huduma za afya kilichopo nawe au piga simu za bure kupitia namba. Mpenzi msikilizaji, pata nakala yako ipate namba hiyo ambayo unatakiwa kupiga simu. Lakini pia nikiangaza bado jadwali hili ambalo kuna habari ambayo nasema kuwa msisuguane, epuka kusuguana na mgonjwa mwenye dalili za magonjwa ya njia ya hewa. Lakini ya tatu, wagonjwa ambao tayari wameshathibitika kuugua ugonjwa huo tangu walipotangazwa na serikali kuingia nchini, ni wagonjwa watatu hao. Nikiachana na habari hiyo ukurasa wa mbele na kutana na habari nyingine ambayo nasema SADC yaandika historia kuendesha mkutano kiteknolojia. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine nasema kuwa Mufti atangaza utaratibu swala za jamaa msikitini kukabiliana na korona. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa pia wa 3.
Lakini pia ukurasa wa mbele gazeti Uhuru kuna habari ambayo nasema kuwa maksi za kukabiliana na korona za Walulu ni agizo la serikali la saidia bei kupungua, daktari afafanua umuhimu wa kuzivaa. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3. Pata nakala yako ujue daktari amefafanua vipi kuhusu umuhimu wa kuvaa hizi maksi. Lakini moja kwa moja mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, hili ni gazeti la Uhuru kama linavyoonekana ukurasa wake wa mbele, na hizi ndo habari mbalimbali zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo. Nikiachana na gazeti la Uhuru moja kwa moja nalikamata gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele. Mwananchi la jinadi na habari kubwa ambayo wanasema kuwa ukweli kuhusu korona, wataalamu waondoa hofu, wananchi wasema wengi wanaougua wanapona, lakini usafiri wa umma watajwa bado changamoto kuzuia maambukizi zaidi. Habari ikipatikana ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi. Lakini wagonjwa wa korona Afrika Mashariki, Kenya kuna wagonjwa 7, Rwanda wagonjwa 8, Tanzania wagonjwa 3, akiwemo mgonjwa mmoja kutoka Arusha akiwa ni raia wa Tanzania, na mgonjwa mmoja kutoka Dar es Salaam akiwa ni raia wa Marekani, na mgonjwa mmoja kutoka Zanzibar akiwa ni raia wa Ghana. Habari hii inapatikana ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi. Lakini Mwananchi bado ukurasa wake wa mbele la jinadi na habari nyingine ambayo inasema kuwa serikali yashindwa kuwasilisha jalada kortini kesi ya Lissu, habari ikipatikana ukurasa wa 6. Walioambukizwa sasa 3, vyuo vikuu navyo vyafungwa, habari ikipatikana ukurasa wa 2. Lakini kesi Zitto aruka viunzi sasa ruksa kumshtaki rais, habari ikipatikana ukurasa wa 6. Na vikwazo 9 vya malengo ya SADC, habari hii pia inapatikana ukurasa wa 6 gazeti la Mwananchi. Bado Mwananchi, nikiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine katika ukurasa wa mbele ambayo inasema kuwa uchaguzi mkuu mwaka 2020, uchaguzi mwaka 1970 waja na sura mpya, Mwinyi apewa wizara. Habari hiyo ikipatikana ukurasa wa 8. Mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, na huu ndio ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi kama unavyoonekana. Nikiachana na gazeti la Mwananchi moja kwa moja nikihitimisha kurasa za kitaifa kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele waandika kuwa makali ya korona yazidi kung'ata, wagonjwa wafikia 3, BAKWATA yatoa maagizo mazito, vyuo vikuu vyafungwa, Zanzibar yafungwa shule na madrasa. Habari hiyo ikipatikana ukurasa wa 2, wa 3, wa 4, wa 8 na 24. Habari inapatikana ukurasa wa mbele. Lakini Maalim Seif aeleza Lowassa alivyovunja moyo upinzani, habari ikipatikana pia ukurasa wa 4. Lissu ataja vikwazo kurejea, habari kamili ukurasa wa 4. Waziri agiza idadi ya abiria wa kusimama kwenye mwendo kasi, habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 2. Lakini habari kwa njia ya picha ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe laandika kuwa naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson na viongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe kwa nyakati tofauti wakipimwa joto la mwili kabla ya kuingia katika ofisi za bunge jijini Dodoma jana, kufuatia utaratibu uliowekwa ili kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa korona. Ofisi ya bunge pia imeweka vifaa vya kuoshea mikono na katika maeneo mbalimbali ya bunge. Hili ni gazeti la Nipashe na huu ndio ukurasa wake wa mbele wa gazeti la Nipashe, na hizi ndo habari mbalimbali zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo. Nikurejeshe kwako Msangu kuendelea na gazeti la Zanzibar Leo.
Asante sana Sauda Abdallah kutoka katika studio zetu ambazo ziko jijini Dar es Salaam, mtaa wa Luthuli. Tumekupata vizuri kabisa na wasikilizaji na watazamaji wetu wamekupata vizuri. Basi nimerejea hapa nyumbani katika gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, habari za Afrika Mashariki. Kabla sijazipitia habari za kimataifa, Afrika Mashariki yasema Kenya kufanya maombi ya kitaifa kuhusiana na kuliombea taifa, kuiombea dunia pia maradhi ya korona ya tuepukane nayo. Jeshi la Somali la unyakua mji wa Janale. Kiir awapiga karantini mawaziri wake. Ukitaka kujua ni karantini inahusu nini, basi nunua Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi. Guterres alaani mauaji ya askari wa kulinda amani. Ni habari za Afrika Mashariki.
Katika gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi. Kimataifa, Zanzibar Leo laandika Ufaransa yasema dawa ya malaria ya Plaquenil inaweza kutibu corona. Watu 38 wauawa kwenye mapigano ya Yemen. Msikilizaji na mtazamaji, dawa hii ambayo tumeitangaza hivi sasa hutakiwi kwenda kuinunua famasi na kuweza kumeza tu, hapana. Hapana, nasoma kama ilivyoandikwa katika gazeti la Zanzibar Leo, lakini unatakiwa uende hospitali. Erdogan azungumzia mzozo wa wakimbizi. UN yasema Afghanistan inaongoza vifo vya watoto duniani. Ni kurasa za kimataifa. Na magaidi 50 wa Boko Haram wauawa huko Niger. Ni gazeti Zanzibar Leo kimataifa. Nimekamilisha kwa siku ya leo. Ni kupeleke studio zetu za mtaa wa Luthuli kwa Saud Abdallah atujuve kilichojiri katika baadhi ya magazeti yaliyomfikia kimataifa.
Asante sana Msangu. Kimataifa katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nitakusomea kimataifa, tahariri pamoja na habari za michezo na burudani ambazo zinapatikana katika kurasa za nyuma. Moja kwa moja nikianza na kimataifa katika gazeti hili ambapo kuna habari ambayo nasema kuwa nusu ya wagonjwa wa korona wapona waruhusiwa. Habari hiyo inatokea huko nchini China. Na Putin asaini tamko kuahirisha upigaji kura. Habari hiyo mpenzi msikilizaji pia inatokea huko nchini Urusi. Lakini habari nyingine inasema kuwa Urusi yajipanga kusaidia wanaotaka kurejea nyumbani. Habari hiyo pia inatokea huko nchini Urusi. Lakini EU yafanya mkutano kwa video hofu ya korona. Habari hiyo ikitokea huko nchini London. Mpenzi msikilizaji, hizi ni kurasa za kimataifa. Lakini moja kwa moja sasa nizigeukie tahariri katika magazeti ambayo yamenifikia. Nikianza na mhariri wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa 6 ndipo anapoandika maoni yake. Anasema kuwa wanafunzi watumie vizuri siku 30 wakiwa nyumbani. Huyu ni mhariri wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mhariri wa gazeti la Nipashe naye katika maoni yake ukurasa wa 6 naye ameandika, anasema kuwa kutumia majanga kujinufaisha sawa na kufurahia vifo. Huyu ni mhariri wa gazeti la Nipashe. Lakini mhariri wa gazeti la Uhuru Kweli Daima katika maoni yake anaye pia kusema. Mhariri Kweli Daima anaandika maoni yake katika ukurasa wa 4, anasema kuwa tutangulize utu katika kupambana na korona. Huyu ni mhariri wa gazeti la Uhuru. Nikimaliza maoni ya mhariri katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa 10 amesema nini mhariri? Anasema tujihadhari na korona kwenye vyombo vya usafiri. Huyu ni mhariri wa gazeti la Mwananchi. Haya ni maoni ya wahariri katika magazeti ambayo amenifikia mezani kwangu kwa siku ya leo. Sasa nizigeukie kurasa za nyuma, ni kurasa za michezo na burudani katika magazeti ambayo nilokuwa nayo. Nikianza na gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa nyuma waandika kuwa janga klabu za valia njuga korona, habari ikipatikana ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi. Lakini ubingwa liva njia panda England, hiyo ni habari nyingine katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi, kurasa za michezo na burudani. Na huu ni ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za michezo na burudani kama unavyoonekana, na hizi ndo habari zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo katika kurasa za michezo na burudani. Nikiachana na gazeti la Mwananchi moja kwa moja nalikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wake wa nyuma kuna habari ambayo unasema kuwa ligi kuchezwa bila mashabiki, habari hiyo ikipatikana ukurasa wa gazeti la Habari Leo. Lakini Mane atoa milioni 113 kupambana na korona, na Minaji aramba mkwanja mnene, habari pia inapatikana ukurasa wa nyuma. Lakini vyama vya michezo vyatekeleza agizo, na habari nyingine wachezaji wa Yanga FC wapewa mazoezi binafsi. Hili ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na huu ndio ukurasa wake wa nyuma, na hizi ndo habari ambazo zimepata uzito wa juu katika kurasa za michezo na burudani. Nikiachana na gazeti la Habari Leo moja kwa moja nalikamata gazeti la Nipashe ukurasa wake wa nyuma. Nipashe laandika kuwa Seven asema kuwa kilichobaki Simba ni rekodi tu, wamaliza hesabu za ubingwa. TFF yasema ligi kuu sasa kuchezwa bila mashabiki. Habari hii inapatikana ukurasa wa nyuma. Lakini aikadi aikataa PSG ataka kurudi Italia. Habari inapatikana ukurasa wa nyuma. Pia kuna habari ambayo anasema kuwa Ndairagije asema corona imetibua mipango Stars. Habari pia inapatikana ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe. Lakini pia kuna habari ambayo nasema kuwa wanacheka. Ni nani hao wanacheka? Ni wachezaji wa Simba wakitoka katika uwanja wao wa mazoezi wa Mo Simba Arena uliopo Bunju nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Juzi Simba inaongoza msimamo wa ligi kuu ikiwa na pointi 71 baada ya mechi 28. Hiyo ni habari kwa njia ya picha, kama unavyoona wachezaji wa Simba wakionyesha meno yao kutokana na mchezaji wa ligi kuu. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, hili ni gazeti la Nipashe nikiliweka pembeni. Moja kwa moja sasa nikilikamata gazeti la Uhuru katika kurasa za michezo na burudani, laandika kuwa idadi 9 ni idadi ya michezo iliyobaki ligi kuu Tanzania bara. Hofu ya virusi vya korona, wachezaji kupimwa korona, mashabiki wapigwa stop. Simba Yanga zasitisha mazoezi. Habari inapatikana ukurasa wa nyuma. Lakini mzee Yusufu acharuka, hiyo ni habari nyingine. Na kuna habari ambayo nasema kuwa Rayvanny atoka na singo ya korona. Habari pia inapatikana ukurasa wa nyuma katika gazeti la Uhuru. Lakini Banda hana korona, hiyo ni habari nyingine. Gazeti la Uhuru ndivyo inavyoandikwa kama inavyoonekana ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Ndina hizi ndizo habari zilizopewa uzito wa juu. Moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, kabla sija kurejesha kwako Msangu, nijikumbushe tu magazeti ambayo amenifikia mezani kwangu, nikiwa na gazeti la Uhuru, habari kubwa ambayo nasema vyuo vyafungwa kudhibiti korona. Lakini gazeti la Nipashe habari nayo ilikuwa nasema kuwa makali ya korona yazidi kung'ata, na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, korona, ndivyo inavyoandikwa ukurasa wa mbele. Lakini pia gazeti la Mwananchi laandika kuwa ukweli kuhusu korona. Habari hizo ndizo zinavyofunga mpenzi msikilizaji kipindi chetu cha dondoo za magazetini kwa jiji la Dar es Salaam. Ulikuwa nami mtangazaji wako Saud Abdallah, mpiga picha yangu alikuwa Makame Ame. Nikurejeshe kwako Msangu kukamilisha gazeti la Zanzibar Leo.
Shukrani Sauda Abdallah kutoka mtaa wa Luthuli jijini Dar es Salaam katika studio zetu ambazo ziko huko. Nami nikamilishe gazeti la nyumbani Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi. Maoni ya hariri, mhariri andika nguvu za pamoja zitatuwezesha kuzuia kusambaa kwa korona. Imekamilika hii na imesimama vizuri, mhariri ameandika hivyo. Kwa hiyo nguvu za pamoja, ukimwona jirani, mtoto wa jirani yako basi anafanya vitu ambavyo si sahihi, basi unaweza ukamkanya ili tuweze kuweka nguvu kwa pamoja. Makala Zanzibar Leo ina makala mazuri kabisa, unaweza kununua gazeti hili na ukaweza kuliweka kwa kumbukumbu. Korona yasema ugonjwa hatari unaosambaa kwa kasi duniani, maelfu wafariki waugua, Zanzibar yazuia safari za ndege za Italy. Ni makala katika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Nizigeukie habari za michezo na burudani. Michezo ni afya, michezo ni starehe, lakini pia kumbuka msikilizaji na mtazamaji, michezo ni ajira. Zanzibar Leo michezo laandika SMZ yasitisha shughuli za michezo burudani. Sheha akaribishwa kwa kipigo KVZ, tunaendesha ligi katika hali ngumu, yasema ZFF. Banda yupo salama dhidi ya korona, ameshatoka hospitali na afya yake inaonekana imeimarika. Kurasa za ndani Zanzibar Leo ni za spoti. Hili laandika kocha Simba afungukia ubingwa, Zorko amzuia Sancho Man United, Yanga yawatuliza mashabiki. Wanatulizwa nini Yanga mashabiki wake? Nunua Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi ili upate kufahamu. Kuna picha ndogo ambayo mkononi kwangu upande wa kulia namuona hapa Dr. Shein akisema, Dr. Shein ataka fensi irejeshwe. Ni fensi ya aina gani hiyo? Basi nunua Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi ili upate kufahamu nini ambacho amesema Dr. Shein kirejeshwe. Ukurasa wa Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lina muonekano huu kwa habari za michezo na burudani kwa siku ya leo. Nipitie kibonzo kwa haraka haraka dakika moja. Kibonzo katika gazeti la Zanzibar Leo laandika tutahadhari mpaka itakapotangazwa kuwa China ni salama. Kwani msikilizaji na mtazamaji, China tu peke yake ndio haiko salama? Mimi naona dunia nzima haiko salama, kwa hiyo tutahadhari tu kwa ujumla.
Kuna mshale ambao unakwenda hivi, sijui amekusudia nini, umeandikwa Zanzibar. Kulia yangu kuna maneno yanasema wanaotoka China kibiznezi. Katikati kakamata bunduki sijui au hata sijui nini, alafu kakamata bomba la sindano, anasema virusi vya corona. Tujihadhari na virusi vya corona, kinga bora kuliko tiba. Mimi sina la ziada, lakini nakukumbusha tu gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi lina muonekano huu. Nunua nakala yako, haijaongezwa bei, ni 500 tu. Kwa hiyo limeshasambaa katika mitaa mbalimbali katika mji wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Jina langu Msangu Saidi, kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumefanikisha kurusha hewani kipindi hiki cha dondoo kutoka magazetini, tunasema asante na asubuhi njema.